Lucy Natasha ndiyo jina lake. Ni mchungaji kutoka Nairobi, Kenya na msimamizi wa kanisa la kimataifa la Prophetic Latter Glory Ministry lenye washirika zaidi ya 1,000, akishikilia rekodi ya kuwa mchungaji wa kike namba 1 anayefuatiliwa zaidi barani Afrika, wengi wakimjua kama Oracle of God, yaani msemaji au nabii wa Mungu. Mnamo mwaka 1992 uso wa dunia ulimpokea binti mrembo aliyeitwa Lucy Natasha. Alizaliwa Nairobi huko Kenya, kutoka katika familia ya kimasikini iliyokuwa na watoto watatu, yeye akiwa ni mzawa wa kwanza katika familia hiyo, familia ambayo ililelewa na mama peke yake bila uwepo wa baba. Mama yake naye alijikita kwenye huduma ya kichungaji akilichunga kanisa. Natasha alikuwa na kigugumizi alipokuwa mdogo, jambo ambalo lilimfanya asiweze kuongea vizuri, na muda mrefu aliamua kukaa kimya bila kuongea. Licha alivyozaliwa na kuwa na shida ya kuongea, Lucy Natasha ana msemo wake pendwa na hupenda kuwaambia watu, maana ni maisha aliyoyaishi, akisema kuwa mzaliwa wa kwanza siyo fursa, bali ni zaidi ya jukumu. Wewe ni kiongozi kwa ndugu zako. Huko nchini Kenya, Lucy Natasha alikwenda shule ya msingi ya Umoja ili kupata elimu ya awali. Baadaye alisafiri hadi Afrika Kusini kwa elimu yake ya shule ya sekondari. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, alijiunga na chuo huko Afrika Kusini kisha kuhitimu na kufanikiwa kupata shahada ya theolojia huko Afrika Kusini. Baada ya miaka kadhaa ya kupata elimu kuhusu dini, yaani theolojia, Lucy Natasha aliamua kuwa mchungaji na mwangalizi wa kanisa la Prophetic Latter Glory Ministry International. Alisimikwa kuwa mchungaji mwaka 2011. Alijulikana sana kwa sababu mahubiri yake mara nyingi yaliambatana na ishara na miujiza, akisafiri kwenye mataifa mengi ulimwenguni akihubiri Injili, na mara nyingi hualikwa kwenye semina za vijana kwenye nchi tofauti za Afrika na hata nje ya Afrika kama mzungumzaji katika mikutano mingi ya Kikristo. Unaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kilimfanya Lucy kuelekea njia hii ya utumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie. Lucy Natasha alipokuwa na umri wa miaka 9, alikuja nabii mmoja nyumbani kwao kisha kummiminia mafuta ya upako kichwani mwake yakijulikana kama anointed oil, kisha kusema huyu ni mtumishi wa Mungu na Mungu atamtumia kwa viwango vya tofauti. Na tangia hapo mbegu ya kinabii ikaanza kuonekana kwake katika safari yake ya maisha. Alianza kuwahubiria watu wengi aliokutana nao na alifanikiwa kuzivuna roho nyingi za watu shambani mwa Bwana. Lucy Natasha, licha ya kuwa mchungaji, hupenda kufanya mazoezi ya mpira wa miguu na kwenda gym. Cha kushangaza ni kwamba mchungaji Lucy Natasha, ukiachana na waumini wengi alionao, ana wasaidizi zaidi ya 100 anaofanya nao kazi kama wafanyakazi wake binafsi kuanzia kanisani mpaka nyumbani. Kwa sasa mchungaji Lucy Natasha ni mke wa mchungaji Stanley Kamel kutoka nchini India. Mume wake huyu akipendelea zaidi kumuita Tasha na si kumuita mama mchungaji au Lucy Natasha. Stori yao ya mapenzi imekuwa tungo pendwa inayoshawishi kusikiliza. Bwana Stanley alikuwa akimtumia meseji kila siku alipokuwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, kumtia moyo Lucy Natasha kwa kazi njema ya Bwana. Lakini licha ya juhudi hizo za kumtumia ujumbe kila siku hazikuzaa matunda, na badala yake zilizaa matunda baada ya miaka 2 ndiyo Natasha akaamua kujibu meseji hizo na mahusiano kuanzia hapo. Na makutano yao ya kwanza kuonana, walionana huko New York, Marekani, wote wakiwa wameenda kufanya huduma ya Injili.
Lakini wanandoa hawa na wachungaji hawaishi pamoja. Mchungaji Lucy Natasha akiwa Kenya na mchungaji Stanley akiishi India. Na hili kwao sio tatizo, hukutana tu mara chache kwa mwaka. Umejifunza nini kupitia profile ya Lucy Natasha? Jina langu ni Caroline Francis.